Alichipuka, alikuwa monkey, alikuwa nini? The doctrine ambayo sisi kama Waadventista tunaamini, hayo ndiyo hayo, na tunayapata yote haya katika Biblia. Biblia, neno la Mungu linasema haya yote, yanatufundisha hayo. Alafu tunapokuja katika Ukristo, utajiuliza kwa nini kuko na madhehebu mingi? Kwani haya yote na yanazungumzia kuhusu Yesu Kristo yule, ama mambo haya yametoka wapi? Utakuta ya kwamba the great controversy ambayo ni vita kuu ilitokea wapi? Uasi huu ulitokea wapi? Shetani yako na wafuasi wake, Mungu ako na wafuasi wake. Utajuaje Mungu wa kweli? Shetani anakujaje na njia zake? Hayo yote utayaona katika the doctrine of salvation. Tutajua tunaamini nini kama sisi Waadventista. On that same note, tutakuja tukute maisha, kifo, kufufuka kwa Yesu Kristo. Kuna watu wanaamini ya kwamba Yesu hakuwa mwana wa Mungu. Tumeanzia pale kwa uungu, tumekuja sasa tumejifunza kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo kuzaliwa kwake, kufa kwake, kufufuka kwake, kuna maana gani tena katika maisha yetu? Hayo yote tutayaona katika the doctrine of salvation. Alafu sasa the experience of salvation. Sisi wenyewe tunajisikiaje na Ukristo huu? Hayo yote tutakuwa tukijifunza. Na ukijifunza haya utayafurahia na utaona Biblia ikiwa na urahisi wake kwa njia hiyo. Na ndiposa kama the Council of Elders tulionelea tutakuwa tukijifunza mambo haya sabato baada ya nyingine. Tunakukaribisha wewe na wengine. Unapoenda unafanya research yako, sabato ijayo utakuja na maswali, utauliza, tutajibizana, tutasoma neno la Mungu, yote majibu tutayapata katika neno la Mungu. Alafu kukua katika Ukristo, kukua, kuna the growth, jinsi ambavyo mmea unakuwa, kuna ile kukua katika Ukristo. Haukuwa unajua, umejua, umeamini, alafu unaendelea kukua. Kuna wenye wanasema once saved always saved. Iko aje? Hayo yote pia tutajifunza tuone unatoka kwa unakuaje kama Mkristo from one level to the other. Kuna wakati neno la Mungu unasoma ya kwamba chakula nyepesi na chakula kigumu. Chakula nyepesi ni gani? Chakula gumu ni gani? Mtu anapoamini hivyo hawezi pewa chakula ngumu. Ama mtoto anapozaliwa, Ukristo unalinganishwa na mtoto jinsi anavyozaliwa. Hawezi zaliwa na umpe githeri, si ndio? Mama wako na watoto wadogo, yule mtoto hawezi kula githeri. Unamzoesha polepole akunywe maziwa yako, alafu aende akunywe ingine ya ng'ombe ama ya nan, akule vitu rahisi rahisi. Utaanza kumrendia githeri unaanza kusiaga kabla meno yafanye nini? Na Ukristo pia ni hivyo. Itakuwa ya kwamba mtu anapoamini hawezi enda apewe hizi doctrine zote uelewe. Na Yesu Kristo aliposema alikuwa anasema ya kwamba muende muwafundishe, ala muenende nchi dunia yote mkifanya nini? Mkiwafundisha, mkiwafanya nini? Mkiwabatiza. Kuna kufundishwa. Sisi kama Wakristo tutafundishwa tuelewe, ndio tunaposema I will go, itakuwa ni vigumu sana kwenda kuhubiria mtu kile hauna, si ndio? Lakini ukiwa nayo utakuwa unamwambia. Na mara nyingi ndio unakuta tunaaibika. Unaulizwa Mwadventista ni nani yako hapa? Unakuta ya kwamba maana unaweza ulizwa maswali na wanajua watu wa Adventista ni watu wa kusoma neno la Mungu. Unaona utaaibika, unasema hey, wacha ninyamazie, wasiseme ya kwamba wataniuliza maswali ama nitajibu. Lakini tunaambiwa ya kwamba tuwe na neno la kujibu yeyote yule ambaye angependa kujua jambo lolote. Na hapo pia tunakuta ya kwamba tunakuta the doctrine of the church, kanisa letu kama jinsi lilivyo, kanisa jinsi lilivyo, the remnant and its mission. Hapa ndio tunasema ya kanisa hili ni la kuhubiri neno. Roho wa Mungu anasema njoo, nawe unaposikia ufanye nini? Useme njoo. Unakuwa ni kwa njia hiyo. Na jambo lingine ni unity of the body of Christ, mwili wa Kristo jinsi ulivyo. Kama kanisa tunakuta ya kwamba ndio sababu unakuta kuna walimu, kuna wahubiri, kuna jinsi mwili ulivyo. Tunalinganishwa na mwili, na Yesu Kristo alikuwa anapeana examples zenye tutaelewa, na neno la Mungu pia linatupa examples ya mambo ambayo tutaelewa. Wewe mwili wako jinsi ulivyo, hivyo ndivyo kanisa la Mungu lilivyo. Mguu haiwezi sema hapana, mimi nimekataa, siamuki hapa na siendi. Hata ujuagi vile imeambiwa iamuke na ikaenda, si ndio? Ama ukisikia njaa, mdomo huwezi sema sikuli. Mdomo kwanza unafunguaga mdomo chakula, unaona? Tumbo inahitaji mdomo, lazima ucooperate, mikono lazima ishike nini.
Jinsi hiyo ndivyo kanisa la Mungu navyo lilivyo, lina ushirika huo, umoja huo. Wewe ukiwa hapa katika sehemu yoyote ambayo utashikilia, utapewa kazi hapa Theta Sabbath School ama hapa kanisani, ukute ya kwamba wewe ndiye sehemu hiyo, wewe ndiye mkono huo, wewe ndiye jicho hilo, wewe ndiye mguu huo. Hivyo sehemu uliyoshikilia katika kazi ya Mungu inahitajika ufanye jinsi ambavyo mwili una coordinate na unafanya kazi kwa pamoja, hivyo pia ndio unavyohitajika kufanya. Kuna baptism, tulitangaza ubatizo hapa. Ubatizo nao ni nini? Ni kuzamishwa. Kuna maubatizo watu wanafundisha mengi. Kuna wenye wananyunyiziwa maji kwa kichwa, kuna wengine wanawekwa bendera wapite chini, wengine wanaruka moto. Je, ubatizo wa kweli ni upi? Yesu Kristo anapeana example na jinsi ya yeye mwenyewe alivyobatizwa, ubatizo wa kweli. Hayo yote ni katika misingi ambayo iko katika Biblia ambayo sisi Waadventista tunaamini. Na pia kuna the Lord's Supper. Yesu Kristo alivyoandaa wanafunzi wake, huwa tuna celebrate kukumbuka kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Maana hiyo ndiyo climax ya jambo lolote, ya kwamba sisi ambao hatukuwa na tumaini, sisi ambao tulikuwa tumepotea, Yesu Kristo akaja akafa msalabani kwa ajili yetu, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na the spiritual gifts, gifts of prophecy na hayo yote. Haya, nayo kuna the doctrine of Christian life. Hapa ndipo pia tunakuta ya kwamba kuna sheria ya Mungu, the law of God, the Sabbath, stewardship, Christian behavior, marriage and the family. Maisha ambayo tunaishi sisi kama Wakristo yanatoka na mwelekeo gani? Mwelekeo ambao ni maisha ambayo tangu uzaliwe Biblia iko na jinsi ambavyo utaishi. Kuzaliwa, kuishi, kuoa, kutoa zaka na sadaka, kuobserve siku ya saba ya Sabato. Haya yote yanaingiliana katika maisha yako. Wewe kama Mkristo utaishije? Hapa ndipo Sabato inakujia. Unaambiwa sifanya kazi siku sita, siku ya saba pumzika. Utakapofikia umri wa kuoa, Bible yenyewe inapeana muongozo na jinsi ambavyo utakavyoishi na familia yako na jinsi ambavyo utaishi. Kama leo tulikuwa tunajifunza communication, tuna communicate aje na watu wa nje, watu ambao hawakuelewi watakuelewaje kama Mkristo. Na ya mwisho ninapofanya hiyo summary hivyo ni the doctrine of the last things. Sasa hii tunasema ni nyakati za mwisho. Tunaposikia matetemeko la ardhi, floods, njaa kama hii, jua limewaka hili, who knows, labda hata mvua haitanyesha tena kabla Yesu arudi. Unaweza shangaa ukute ya kwamba unacheka na inaweza kuwa ni hivyo. Unaweza kuta hii kiangazi ikiendelea Yesu arudi hata kabla mvua inyeshe. Ni dalili za wakati wa mwisho ya kwamba kutakuwa na njaa, vita, tetemeko, floods, mambo kama hayo. Mambo kama haya hayajaonekana wakati mwingine wowote ule. Ati mara ya mwisho kunyesha unasikia kulikuwa December. Januari yote hakujanyesha, Februari yote hakujanyesha, hii ni Machi tu. Hayo yote si mambo ya kawaida. Tunaongelelea kuhusu siku za mwisho. Siku za mwisho umejiandaaje kuface mambo yalivyo? Na hayo yote tunayapata katika Biblia tunapojiuliza nini kinaendelea saa hii. Yesu anafanya kazi gani? Alikuja hapa duniani, akafa, akafufuka, nini anafanya? Katika Yohana 14 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, nimeenda kuandalia mahali. Jinsi ambavyo anaandaa nini kinaendelea ndio aweze kurudi. Alienda kuandaa mahali na pakikamilika atakuja, na ili mahali alipo nasi tuwepo tuishi naye milele zote. Hayo yote unayapata katika maandiko matakatifu na fundamental beliefs ya sisi kama Waadventista wa Sabato. Na tunawakaribisha nyote katika mafundisho haya ambayo tutakuwa tukijifunza Sabato baada ya Sabato. Asubuhi na mapema saa 2 tutakuwa na introduction, na hapo in the afternoon tutakuwa tukidiscuss fundamental belief moja baada ya nyingine. Siku ya leo tutaguzia tu the Holy Scriptures. Ndio tunapojifunza haya tunaanzia na kujua, ndio tuweze kujifundisha mafundisho haya mengine yote. Ni lazima tujue hii neno la Mungu ni nini. Maana huwezi jifundisha fundamentals zingine zote kabla hujahakikishiwa hii Bible ni neno halisi la Mungu. Na nitaanza na maswali. Nini inafanya Biblia iwe tofauti na vitabu zingine zozote? Kuna mtu anaweza changia hapo? Nini kinafanya Ufikirie tu kuamini ama kufuata Biblia. Eh? Kwa nini unasoma Biblia?
Nasoma Biblia juu ninaamini wale mitume wa zamani walikuwa wanatumika na Roho Mtakatifu wa Mungu akiwaongoza kuziandika.
Yeah. Okay, asante. Waliongozwa na Roho wa Mungu. Mama Wairimu, kwa nini unaipenda Biblia yako na unaisoma na ulinganishi na vitabu zingine?
Kwa sababu Biblia imeandika mambo ya Mungu.
Imeandika mambo ya Mungu na uumbaji. Haya, Baba John, ni kwa nini unauza Biblia na unatusisitizia kununua na kusoma Biblia? Eh?
Hakuna kitabu kingine kinaitwa kitabu kitakatifu. Biblia tu ndio katika dunia nzima inaitwa neno takatifu na ni neno la Mungu. Hakuna kitabu kingine duniani kinaitwa neno la Mungu. Unaona? Na katika Biblia imegawanywa mara mbili. Kuna kitabu cha Old Testament, kuna kitabu cha New Testament. Na katika hizi vitabu ukienda ukiangalia ni watu walifufiwa na Roho Mtakatifu kulingana na vile tunaambiwa na neno hili takatifu. Biblia ina vitabu 66 books. Ni vitabu tofauti tofauti, lakini zote zimekompailiwa pamoja, zimekuwa kitabu kimoja. Na katika hizi vitabu unapata kuna Genesis ina chapters zake nyingi, kuna Exodus, kuna hiyo ingine zinaenda Numbers, zinaenda Deuteronomy, zinaenda hivyo hivyo mpaka tunakuja unaona vitabu vitano za kwanza au visita viliandikwa na Musa. Na Musa anatuonyesha tangu mwanzo vile kulivyokuwa. Unaona? Kwa hivyo hakuna kitabu kinajiita kitabu kitakatifu duniani, au mumeshaona kitabu kinajiita kitabu kitakatifu mahali pengine, ikiwa ni Korani inajiita takatifu? Ni kitabu cha Mungu, si ibuku rĩa Ngai, ti ibuku rĩa Kaini, ti ibuku rĩa Habili, ti ibuku rĩa mũndũ mũtakatifu anda, ni ibuku rĩa Ngai. Kwa hivyo ni watu walifufiwa na Mungu, manabii wakafufiwa na Mungu na wakafanya nini? Wakaandika kulingana na vile waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Okay, asante. Na before tuje kwa Agnes Karani, tunapotufundisha communication, atatuambia Mungu ana communicate aje. Hii Biblia inaonekana Mungu ana communicate aje na sisi. Maana ulituambia ni siku ya communication. Tungependa kujua neno hili la Mungu, Mungu anatuzungumziaje hivyo. Na sababu nyingine pia inayofanya tuamini neno hili la Mungu, limeandikwa na watu wengi tofauti, watu hawakuwa wa umri mmoja, watu hawakuwa wanakaa eneo moja. Na unaposoma Biblia yote kuanzia Genesis mpaka Revelation, unakuta ni ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yamefanya nini? Yanalingana na mambo ambayo Biblia hautakuta mahali pamoja inapinga sehemu nyingine. Utakuta ya kwamba neno hili la Mungu vile tu mzee amesema, Elda amesema hapo, wamefufiwa Roho wa Mungu wakatoa maneno ambayo si yao. Wao walikuwa tu ni waandishi wa yale ambayo Mungu alikuwa anataka nini tuyaelewe. Kwa hivyo watu hawa tofauti, miaka tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, watu wa background tofauti tofauti, waliweza kuandika mambo hayo yote na ikawa na neno moja ama unity of, yani theme ambayo inaonekana ni the same. Tukirudi kwa dada Agnes, si useme jambo pia kuhusu neno la Mungu. Na Mungu ana communicate na sisi na neno la Mungu, kwa nini tunaliamini?
In the first place tunaamini kuna Mungu na tunaamini kupitia kwa Biblia, hiyo ndio inatufunza kuhusu Mungu, ama Biblia ndio inaongea. Nitasema aje?
Hivyo tu.
Biblia ama Mungu anaongea na sisi kupitia Biblia kutoka mwanzo anaturudisha mwanzo, mahali tuko saa hii na mahali ambapo tunaenda. Hiyo information yote tunafahamishwa na Biblia.
Okay, asante. Sasa ningependa tusome mafungu machache tu. Mtu unaweza enda kuhubiria mtu.
Akuulize sasa, unakuja kunihubiria kwanza kabisa hii kitabu mimi nini itafanya niweze kukiamini? Eh? Na dada Monica anataka kusema jambo tunaposoma mafungu haya.
Hiki kitabu cha Mungu kinatushikanishanga kitabu na Mungu na mimi kupitia kwa maandiko ya Psalms yenye inasemanga ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Yaani hiyo kitabu iko na nuru na ndio taa yenye inanimulikia mimi kwa miguu yangu inanimulikia njia. Yaani inatushikanisha. Hakuna venye unaweza weka kitabu kando utembee bila.
Okay, asante, asante sana. Asante kwa ajili ya maneno ambayo mmesema. Na ukiangalia Biblia hata bila kuambiwa jambo lolote, ni kitabu ambacho utaona ni tofauti sana na vitabu zingine. Kama vile Elda amesema, ni inaitwa neno la nani? Neno la Mungu. Utakuta ya kwamba Biblia miaka hii yote imetransform maisha ya watu wengi sana. Watu wengi wameipenda. Inasemekana ya kwamba kitabu hiki ambacho ni neno la Mungu, watu wengi wamekipenda sana. Na inasemekana bado watu wengi wamekichukia sana. Ni watu wengi wamekuwa wazuri sana. Watu wengi wamekuwa wabaya sana. Kwa maana unajua kuna vita. Shetani hataki, anapigana nayo. Kuna wale ambao wako for it na wale ambao pia hawako for it. Na tunaambiwa ya kwamba kinabadilisha maisha. Kuna watu ambao wamesoma tu kusoma kitabu hiki kinachoitwa neno la Mungu, maisha yao inabadilika. Maisha yao inakuwa imebadilika kabisa. Mtu alikuwa muuaji, anaposoma neno la Mungu linabadilisha maisha. Mtu alikuwa ni mwizi, anaposoma neno hili linabadilisha maisha. Anapoifuata na kuizingatia, unakuta ya kwamba inakuwa tofauti maisha yake. Tunaambiwa ya kwamba mataifa mengi yamepigana, watu wengi wamepigana kwa sababu tu ya neno hili, the Bible. Na tunaambiwa ya kwamba wengi hata baada ya mambo hayo, tunakuta ya kwamba hayo yote hayaleti tofauti, haifanyi Biblia iwe tofauti katika vizazi vyote. Inakuwa ya kwamba Biblia hii inabadilisha maisha ya wakati huo, ya wakati wa sasa, wakati wa kesho, bado Bible inakuwa ni valid. Kuna storybook zinakuja, unasoma mwezi moja inakuwa out of date. Nyimbo watu wanaimba inavuma, alafu next year unasikia ni inaonekana hata ni ilibo watu zamani. Neno hili la Mungu halina wakati utasikia umekuwa bored. Ni wakati ngapi umesoma chapter moja unairudia tena na tena na tena na tena na hujakuwa bored? Ama ni wangapi huwa wanakuwa bored na neno hili? Haujawahi kuwa. Unaweza soma Biblia uanze chapter 1 mpaka mwisho, umalize tena na uanze tena na hautakuwa bored. Kuna Roho wa Mungu ambaye alitumia waandishi hawa walipokuwa wakiandika Biblia, na hiyo inafanya iwe kitabu ambacho ni unique na tofauti na vitabu zingine zote. Na tunaambiwa ya kwamba Biblia hii inalenga Yesu Kristo. Unaposoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni mpango mzuri Mungu aliyokuwa nao kwa binadamu. Ni barua Mungu ameandikia watu akiwaonyesha mpango mzuri alio nao katika maisha yako, ya kwamba unaposoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho inalenga Yesu Kristo. Manabii wakaja wanasema kutazaliwa mwana atakuwa jinsi hii na jinsi hii. Katika the two testament, moja inalenga ya kwamba Yesu anakuja, hii ingine inalenga ya kwamba Yesu alikuwa hapa, na historia ya Yesu inapeanwa in the New Testament, jinsi alivyokuja, jinsi alivyoishi. Na the Old Testament nayo inasema ya kwamba yote ina point katika Yesu Kristo. Mambo hayo yote ukianzia hata basically tunaona ya kwamba hata wewe unge realize uone ya kwamba hata kama hakungekuwa Biblia, ungeangalia mambo jinsi yanavyoendelea. Hata maumbile tu uone ya kwamba kuna Mungu. Utakuja katika sehemu hiyo ya kuprove na kuona jinsi Mungu alivyo. Asubuhi jua linawaka, linakuja, linapita juu, linaenda. Hujui linaenda wapi, linazunguka, linarudi. Systematically miaka yote umezaliwa, umeishi, unaona kuna jambo ambalo si la kawaida. Unaona upepo, kuna kitu inazungusha miti na hujui ni nini.
Sasa ndio uone ya kwamba kuna nguvu ambazo ni zaidi ya wewe mwenyewe. Mvua inanyesha, maji inatoka juu, huwezi jua maji hayo yanatoka wapi, mahali yanaenda, mahali mvua itatoka. Haya, ukuje wewe mwenyewe uanze kujifikiria jinsi ambavyo ulivyo, ati kuna mtu super power ambayo ina control wewe mwenyewe. Hujui unapoenda kulala, hujui nini kinatokea. Unalala, unafunga macho, hujisikii, watu wanapigana nje hukusikia, kulikuwa na kelele hukusikia, asubuhi tena unaamuka. Unakuta ya kwamba kuna nguvu ambazo ni juu ya uwezo wetu. Unaambiwa ya kwamba mambo hayo yote yanazidi kutuonyesha ya kwamba kuna Mungu ambaye ako anayatawala maisha yetu. Hayo yote, na unajisikia ya kwamba tunasoma katika Biblia linasema ya kwamba mpumbavu husema moyoni hakuna nani. Kwa hivyo ukitaka kuwa na hekima umtambue Mungu, na Mungu naye anajidhihirisha kwetu kupitia neno lake.
Kuna Mungu.
Nataka kuweka tu basis kidogo ya fundisho la siku ya leo, alafu ukienda nyumbani utaweza kujisomea uone ni kwa nini tuamini Biblia. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kuwa ni kwa nini tuweze kuamini Biblia kama neno la Mungu. Kuna facts nyingi sana ambazo hata waandishi hapo hawa walipokuwa wanaandika walikuwa wanasema hapana, mimi siandiki maneno yangu. Niliambiwa ama Roho wa Mungu akanijia, Mungu anasema jinsi hii. Wote hawakusema hapana, hii ni mambo yangu ninaandika. Kama vile unapochukua storybook unasema, unakuta ya kwamba ninaandika historia hii kujihusu mimi mwenyewe, kuhusu familia yangu, kuhusu biashara zangu. Utakuta watu wengi wameandika vitabu zao, na hapo kijuu anasema ni kitabu chake, ni ukweli. Hii nayo tunaona ni kitabu cha Mungu ambacho Mungu mwenyewe anajidhihirisha kwetu kupitia waandishi hao na sisi ambao tunakisoma. Tusomewe katika Psalms 19 verse 1. Psalms 19 verse 1. Ningependa tusome tu mafungu kadhaa alafu tuweze kufikia hapo. Nimesema ya kwamba tutachukua muda mfupi tu tuweze kuona jinsi ambavyo Biblia inavyosema kuhusu yenyewe, kuhusu Mungu, kuhusu mambo ambayo mwenye amepata anaweza kutusomea kwa lugha yoyote. Psalms 19 verse 1. Soma tu.
3.
19 verse 1.
The heavens declare the glory of God, and the sky above proclaims his handiwork.
Okay, asante. Hii ni general revelation ya kwamba hata mbingu yenyewe inatangaza ya kwamba kuna nguvu za Mungu. Inatangaza ya kwamba kuna kazi ya Mungu inaonekana. The heaven, na inaonyesha kazi yake ambayo inaendelea. Na Romans 1 verse 20, alafu mwingine afungue Isaiah 66 verse 13. Biblia inatuonyesha pia kuhusu Mungu anayetupenda, anayetujali. Mungu analinganishwa na jinsi ambavyo tunaishi katika familia zetu, jinsi tunavyoishi kwa upendo. Tunaambiwa ya kwamba Mungu ni baba yetu, Mungu anatujali. Katika Romans 1 verse 20, soma tu mwenye amepata.
Inasema, kwa sababu mambo yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
So that we may have no excuse. Mambo ambayo hayakuwa yanaonekana, mambo ambayo yanaonekana, yote yanazidi kuonyesha jinsi Mungu alivyo mkuu, Mungu alivyo ajabu, na kila mmoja wetu hatakuwa na excuse yoyote. Tunapoona mambo haya hatuwezi bishana, na hakuna mtu anaweza bishana aseme hapana, hakuna Mungu. Labda tu huyo ambaye ametajwa na maandiko ya kwamba mpumbavu anasema moyoni hakuna nani.
Hakuna Mungu.
Na wakati mwingine tunasema sisi wenyewe bila kujua. Wakati unaona ni wewe mwenyewe, wakati mwingine inakuwa ni ya kwamba unakataa nguvu za Mungu. Lakini tuki acknowledge ya kwamba Mungu yuko, Mungu anatuzungumzia, neno la Mungu linatuzungumzia. Juu wakati unakataa kusikiza ni vile neno la Mungu linasema, ni kana kwamba wewe unakuwa mpumbavu yule ambaye anasema hakuna nani. Lakini ukijua yuko, uacknowledge ya kwamba Mungu wako, ujue yes, kama hayo yote yanaonyesha utukufu wa Mungu, na ndiyo nisikuwe na excuse yoyote ya kutofuata neno la Mungu, ni hapo itakuwa ni mwenye hekima. Na tunaambiwa chanzo cha hekima ni The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Wisdom.
Ndio ukitaka kuwa na wisdom ni ya kwamba uweze kumcha Mungu, kumtambua Mungu, ujue Mungu wako, na Mungu amekuwa tunamjua kwa njia hii ya maandiko haya matakatifu. Haya, katika Isaia 66 verse 13.
Inasema, as one whom his mother comforts, so I will comfort you, and you shall be comforted in Jerusalem. The reign and indignation of God.
Haya, alafu utaenda Psalms 103 verse 13. Tunaambiwa ya kwamba kama vile mama ama mzazi anavyomhurumia mtoto wake, hivyo ndivyo Mungu naye anatuhurumia. Mungu anatujali, anatupenda na tunalinganishiwa na familia. Jinsi ambavyo unaona mama anaangalia katoto hataki kapige kalie, anaona kako na njaa na kapea chakula. Jinsi ambavyo familia inakaa kwa upendo, umoja na ushirikiano, tunaambiwa ya kwamba Mungu anatupenda zaidi ya hivyo, anatujali zaidi ya hivyo, amekuwa mwema kwetu zaidi ya hivyo. Ulikuwa mgonjwa, Mungu akakuhurumia akakuponya. Ulikuwa na njaa, akakupa chakula. Ulikuwa haujiwezi, Mungu anakupenda kiasi hicho. Na neno la Mungu hili linatuonyesha upendo na huruma za Mungu. Kwa hivyo wakati unasoma Biblia, ona Mungu ambaye anakupenda. Ona Mungu aliyeviumba mbingu na nchi. Ona Mungu ambaye alileta Yesu Kristo, alimtuma mwana wake wa pekee afe kwa sababu ya dhambi zako. Ona Mungu ambaye anakuhurumia jinsi ulivyo. Ona Mungu ambaye amekuandalia mengi. Mungu ambaye amepanga mambo mengi kuhusu maisha yako na kuhusu maisha yangu. Tusomee hapo 103:13.
As a father pities his children, so the Lord pities those who fear him.
Okay, asante. Jinsi ambavyo baba anavyomhurumia wahurumia watoto wake, tunaambiwa ya kwamba Mungu anatuhurumia hivyo. Anatuhurumia tu hivyo. Anaona ya kwamba jinsi tulivyo sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge, hatujiwezi. Anaona ya kwamba wacha tu atuhurumie. Jinsi ambavyo baba anahurumia watoto wake, jinsi ambavyo mama anawapenda watoto wake, Mungu naye anatupenda kiasi hicho. Tunaposoma neno la Mungu, neno la Mungu ni barua ambayo wewe umeandikiwa na mpenzi wako, ambaye mimi nimeandikiwa na mpenzi wangu. Kama hapa duniani maisha ambayo tunakaa na wapenzi wetu na watoto wetu, tunapendana, tunajali wenzetu kiasi hicho, wewe barua ambayo umeandikiwa na Mungu wako utakuwa ukiisoma siku baada ya siku. Sijui wewe ungependa kusikia mengi kutoka kwa rafiki yako anapokuzungumzia, anapotaka jambo kwako, huwezi kumlet down. Just imagine Mungu ambaye ni rafiki yako, ni baba yako, ni mpenzi wako, na amekuandikia barua nzuri hivyo, amekupangia mambo mazuri hayo. The scripture ni habari njema ambayo imeletwa kwako. Hayo ni general revelation ambayo tunaona tunaposoma. General revelation ni ya kwamba Mungu ameonyesha upendo wake kama jinsi familia ilivyo na upendo. Maumbile yake yanaonyesha nguvu za Mungu, yanaonyesha Mungu yupo. Na alafu kuna special revelation unaposoma Hebrews chapter 1 and 2. Hebrews chapter 1 verse 1 and 2 na John 17 verse 3. Hayo pia yanazungumzia kuhusu Mungu mwenyewe ambaye anajidhihirisha kwetu, ambaye anasema ya kwamba Hebrews chapter 1 verse 1 and
Nasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Aya 3.
okay, mbili imetosha. Naambiwa ya kwamba zamani zile Mungu mwenyewe alikuwa anajidhihirisha kwetu kupitia kwa manabii, kupitia mitume, kupitia watu hao. Siku hizi amejidhihirisha kupitia kwetu katika Yesu Kristo ambaye ni mwana wake, ambaye tunamtambua na tunamsoma katika kitabu hiki cha Biblia. Kwa hivyo Mungu amejidhihirisha kwetu. Na John 17 verse 3.
Nasema na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Okay, asante. Huo ndio uzima wa milele, ni ya kwamba tutakapomjua Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma, hapo tutakuwa tumekamilika. Tutamjua kwa njia gani? Tutamjua kupitia kwa maandiko matakatifu. Yeye amejidhihirisha kwetu kupitia kwa Yesu Kristo, kupitia kwa neno lake. Tunaambiwa ya kwamba kabla ya misingi ya dunia hii kuumbwa, Mungu alikuwa na mpango mwema kwetu. Kwa hivyo ni ya kwamba tumjue Mungu.
Yesu Kristo aliyemtuma, na kwa njia hiyo tutakuwa tumepata uzima wa milele. Ninapoelekea kumaliza, juu nilikuwa nataka tu kufanya introduction ya saizi, na tunaambiwa ya kwamba wale walioandika Biblia, tumeona ya kwamba theme yote ni Yesu Kristo. Walionyesha ya kwamba wote walikuwa naonesha the theme of God's love, particularly as seen in Christ's sacrificial lamb on Calvary. Theme yote ya katika Biblia unaposoma kuanzia Genesis mpaka Revelation, utaona upendo wa Mungu. Shetani wakati mwingi anajaribu kuonyesha picha ya Mungu ambaye anatesa watu, anafinyilia watu, na wakati mwingi ujue unapofikiria hivyo, ujue ni mawazo ambayo unaletewa na shetani. Wakati uko mgonjwa, wakati uko na shida, shetani anaweza leta mawazo uone ya kwamba ni wewe tu uko na shida, ni wewe tu mgonjwa, ni wewe tu unayepitia hayo unapitia. Anataka kukuonyesha picha ambayo Mungu mwenyewe hana picha hiyo. Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye kujali na anatupenda. Katika Biblia nzima utakuta Mungu wa upendo. Ni Mungu anayejali, Mungu anaye mipango mizuri kwako. Tunaambiwa ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri kwako. Na kwa hivyo kila wakati unapoingiwa na mawazo hayo ya negative, unakuta ya kwamba ni mawazo ambayo shetani anataka kuyaweka katika maisha yetu, ndio tuweze kumchukia Mungu. Maana vita hizi zilianza kitambo na zilianza tu huko mbinguni. Shetani mwenyewe alianza kuchochea malaika wengine ati ya kwamba hawakuhusishwa, ya kwamba waliwekwa kando, na shetani akafukuzwa mbinguni pamoja na malaika zake kwa sababu walikosa kufuata maagizo ya Mungu. Nasi tunapoendelea kuishi katika dunia hii, twafaa tuone Mungu mwenye upendo, mwenye kujali, mwenye anatujali katika mambo hayo yote. Katika 2 Timothy 3 verse 15, ningependa tusome 2 Timothy 3 verse 15. Tuone ya kwamba jinsi maandiko haya yalivyoandikwa na manufaa gani katika maisha yetu. Nafanya tu introduction, ukiwa na swali ama jambo la kuongezea utaweza kuongeza, maana niko na dakika zingine 5 peke yake, alafu niweze kufikisha mwisho, maana hatuwezi maliza.
Inasema,
2 Timothy 3 verse 15.
and that from childhood you have known the whole scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith which is in Christ Jesus.
Soma kwa Kiswahili.
Inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki.
Okay, asante. Tunaambiwa ya kwamba kila andiko lafaa kwa mafundisho. Mafundisho, neno la Mungu, kuonya makosa watu, kuonya watu makosa yao. Na katika tunaambiwa ya kwamba Paulo hapo anapoandikia Timotheo anamwambia ya kwamba neno la Mungu hili ambalo limevuviwa, watu ambao waliandika maneno haya, kila andiko lafaa kwa mafundisho. Neno la Mungu limeandikiwa tuweze kuyaelewa yale ambayo maandiko matakatifu yametuleta. Kwa hivyo tunakuta ya kwamba neno la Mungu linatu guide, linatupa mashauri, linatuonya mahali ambapo tumeenda kinyume. Utakuta neno la Mungu linatuzungumzia na linatuongoza. Ninapomalizia naweza kutusomea katika 2 Timothy hiyo verse 17, soma 17.
3:17.
Hiyo tu 17.
Inasema ili mtu wa Mungu hawe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Okay, asante. Soma kuanzia sasa 15, 16 na 17. Tuweze kupata hayo, tuweze kumalizia hapo. Kwa hivyo tunaposoma neno la Mungu, tutapata maandiko hayo yakituonyesha umuhimu wa kusoma neno la Mungu, umuhimu wa kuzingatia maneno ya Mungu. Soma
Kuanzia 15 ama 16.
15.
15 nasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
Maandiko matakatifu tunayapata hapo. Kuanzia utoto aliweza kuyajua maandiko hayo matakatifu.
ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu
ambayo inakuhekimisha upate wokovu. Sisi tunahekimishwa, tunapata wokovu kwa kuyajua maandiko. Maandiko haya unapoyazingatia yatakuhekimisha upate wokovu
kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Tumezungumzia ya kwamba maandiko haya yote yalilenga Yesu Kristo aliyekuja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Imani hiyo, kumwamini Yesu Kristo, tunakuwa complete. Kwa kumwamini Yesu Kristo tunakuwa tumekamilika, tunakuwa tumehekimika. Endelea.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho
yafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaonya watu makosa yao. Wakati watu wameenda kombo, wameenda kinyume, andiko hili la Mungu tunaambiwa ya kwamba Biblia inafaa, inaweza kuhekimisha, inaweza kuonya, inaweza kuwaonyesha makosa yao
na kwa kuwaongoza.
na kwa kuwaongoza wakati unakosa njia. Yesu Kristo anasema mimi ndiye ukweli, uzima na njia. I am the way, the truth and the life.
Mimi ndiye njia
Yesu Kristo tunaambiwa ya kwamba neno hili la Mungu ambayo lilijidhihirisha kwake kupitia kwa Yesu Kristo, tunaona ya kwamba Yesu Kristo amekuja ili atupatie njia, atupe mwongozo. Endelea hapo.
na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo unaposoma neno la Mungu ni ya kwamba litakuweza kukuhekimisha, litakuweza kukuonyesha makosa yako, utaweza kutenda matendo mema na utaweza kuishi maisha makamilifu. Neno la Mungu saa hizi tumeweza kuguzia, tumeweza kuona jinsi ambavyo neno hili la Mungu, tungekuwa na wakati tungesoma jinsi ambavyo lilivyo, jinsi ambavyo walipofunuliwa, mafunuo waliofunuliwa, jinsi maneno haya yote yanaingiana, hayo yote tumeyaona na tutaweza kujifunza hivyo baadaye. Kwa hivyo katika wakati wako mwenyewe unaweza chambua zaidi uone neno hili la Mungu ni kwa nini tuliamini. Na tumemalizia na kusema ya kwamba kila andiko linafaa kwa mafundisho, linafaa katika kukuelekeza, kukuonyesha njia, kukuhekimisha. Na neno hili la Mungu linatuonyesha Mungu ambaye ni mwenye upendo, mwenye huruma, ni kama familia, jinsi ambavyo familia hapa duniani tunavyoishi. Neno hili la Mungu linatuonyesha familia ambayo ni ya mbinguni, ya Mungu wetu, anavyotupenda, anavyotujali. Kwa hivyo neno hili ni la kuaminika. Neno hili linaweza fuatwa. Neno hili linabadilisha maisha. Unaona ya kwamba hata wewe mwenyewe ni shahidi wa wewe mwenyewe ya kwamba unaposoma neno la Mungu tabia yako inaendelea kuimarika. Unasikia vizuri, unasikia ya kwamba Mungu amekuzungumzia. Unaona mahali ambapo unahitaji kurekebika. Unaambiwa ya kwamba neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, linakuguza maisha yako. Unapokuja kanisani unakuta hey, leo kuna neno ambalo lilinizungumzia. Roho wa Mungu aliweza kutumia mhubiri. Roho wa Mungu aliweza kutumia mafungu ambayo tulisoma na yakaguza maisha yako. Watu wengi wamebadilika, wametoka kutoka kuwa watu wabaya wakawa watu wazuri. Na tunaposoma hapo ni ya kwamba tuna confirm ya kwamba neno la Mungu ni wale walioandika neno hili la Mungu waliweza kutumika na Roho Mtakatifu kuandika yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana aweze kutubariki.
Amina.
Ningependa maswali mawili ama comment, na ilikuwa tu ni introduction kidogo kabla tujaingia katika fundamental beliefs zingine. Ndio niweze kumkaribisha kiongozi aweze kuendelea dakika ambazo zimebaki, ikifika 5 kama tutakuwa na mambo mengine pia tutaweza kuendelea ama tumalizia hapo.